Karibu sana Dar es Salaam, karibu sana Tanzania, au sio?
Asante. Asante. Mm.
Tukufahamu vizuri Dati, kwa mtu ambaye ndo ameanza kuona kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Dati ni nani na anaishi wapi?
Dati, I'm just a regular girl like everybody else, you know? Young girl, sister, lover, friend, musician.
Mm,
My form, yani unaweza kusema the biggest part of me ni music.
mm,
And then also na charity na vitu vingi. Naishi Sweden.
mm.
Just a young girl, 23.
Okay.
So yeah.
Ulizaliwa wapi?
Nimezaliwa Dar es Salaam.
Ah,
Ila nilivyokuwa na miezi 6 tukahamia Sweden.
mm.
Kwa hiyo baba aliondoka mwanzo, baba aliondoka mimi nilikuwa na siku 40.
Ah,
And then sisi tukafuatia when I was 6 months.
okay.
Yeah, so nimekulia kule lakini nimezaliwa huko. Kwa hiyo mimi ni Mtanzania.
So kwa maisha yako yote kuanzia miezi hiyo 6 ambayo uliondokea huku yamekuwa ni Sweden?
Short.
Ama ulikuwa unakuja na mm.
Yeah, ila nilivyokuwa na miaka no, nimekulia kabisa Sweden.
Ah,
Completely, full, full all the way. Ila kama hivi summer nini tukipata likizo huwa tunakuja.
okay.
Tumekuja kama mara 5 hivi nilipokuwa mtoto.
Mm. Okay.
Kuja na mama, kuja na baba. Lakini last time mimi nimekuja Tanzania nilikuwa miaka 15. Kwa hiyo it was like 8 years ago sijashuka Tanzania.
Mm. Okay.
Kwa sasa hivi ndo nimeiona kwa mara ya kwanza in a long time.
Sasa sasa na wazazi ni watu gani? Ni Waarabu au watu wa wapi?
Waarabu, si unajua zile.
Wote wote au mmoja ni watu wawili?
Hatuna Uarabu lakini na yes, wote wawili. Wote wawili, yeah.
Okay, sawa sawa.
Baba mtu wa Tanga, mama mtu wa Sumbawanga.
Ah.
Yeah.
Sasa Kiswahili hiki ambacho unakizungumza sasa hivi ambacho kinaonekana hakijaathiriwa, hakijakwisha kabisa, ulikuwa unawezaje kupata muda wa kukijifunza ukiwa Sweden? Kwa sababu kule wazungu tupu.
Hakijakwisha kabisa, ila nikiongea lazima nichanganye Kizungu kwa sababu it's like I can't, siwezi kufikiria like in one language.
Eh,
Lakini this is not only Swahili.
eh, ah,
Even nikiongea like Swedish, nikaongea na mtu ambaye anajua Kizungu, lazima nichanganye one way or another.
yeah,
Alafu nikiongea na mtu ambaye anajua zote tatu, mama, ni lugha mpya kabisa natengeneza.
ah,
Kwa hiyo it's like najua Kiswahili lakini siwezi kusema like nakijua, ila nimekijua kwa sababu mamangu ni Mwafrika, eh?
yeah, okay.
Alafu unajua mama wa Afrika walivyokuwa wakali.
Eh,
Kwa hiyo utanyoka mwenyewe. Unajua mamangu kumsemesha Kiswedish, atakuangalia utanyoka mwenyewe.
eh. Anataka umsemeshe Kiswahili.
Yes.
Kwa hiyo nyumbani pale Kiswahili kinazungumzwa kama kawaida.
Yeah. Tulivyokuwa wadogo it was like marufuku kuongea Swedish nyumbani. Like hatupewi kabisa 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 kabisa.
Ah, oh.
Kwa mama alikuwa anatukataza, alikuwa anataka tujifundishe Kiswahili kwa sababu bibi yuko hapa.
Mm.
Tukirudi hapa ongea na bibi utaongea na how are you, bibi haelewi.
Mm.
Kwa hiyo it's like lazima ujue Kiswahili.
I see.
Yeah.
Kwa hiyo nyumbani mko wangapi?
Yani originally tumezaliwa mama moja baba moja, mimi na ndugu yangu tuko wawili.
Yeah.
Alafu mama yangu akalea maana watoto wa ndugu zake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Sweden tuko cousins kama 5, ila tumelelewa ni wawili watatu.
Okay. So jina lako rasmi ni nani?
Sema. Hairat Carlo Omar.
Ah, okay.
Yeah.
Lakini kimuziki Khair, yeah.
Kwa Waarabu ni Khaira. Sasa tuwe makomazi kile.
Naangalia ile ala Dubai one that. Sawa sawa.
Yeah, Khairat Carlo Omar, yeah.
Okay. Kwa hiyo unaongea lugha ngapi?
Tatu tu, Kiswahili, Kizungu, Kiswedish.
Tatu. Mm. Ni maisha Kiingereza.
No.
Kiingereza, si ndio?
Yeah, English.
Yeah. Okay.
Ila Patois I understand kwa sababu nishaishi kule.
Okay.
Ila everybody understands Patois is English except broken English.
Yeah.
So yeah, kidogo, yeah.
Imeharibiwa haribiwa hivi. Okay.
So three languages.
Oh, yeah. So ukaanza kufanya muziki ukiwa na umri gani?
Nilikuwa siku zote nataka kufanya mziki ila sikufanya yani professionally mpaka nikawa na 1920 kitu kama hicho, yeah.
Mm. Mm. Mm.
Because nilikuwa nataka kufanya mziki ila unajua sisi kwanza sisi ni Waislamu, alafu pia wazazi wetu unajua mila zetu, eh.
Yeah.
Like wazazi wangu, mama yangu like tumekuleta Ulaya ufanye mziki, you know?
Mm.
It's like tumekuleta usome, si kufanya mziki, you know.
Yeah.
Kwa hiyo itabidi kwanza nikasoma, nilimaliza kusoma ndo nikaamua naweza kufanya navyotaka mimi kwa sababu nishasoma, eh.
Mm.
Kwa hiyo it was like 20, nilikuwa 20 nikafanya professionally. Ila siku zote nilikuwa nakufanya tangu mimi mdogo like 3 4 5 mimi nilikuwa nasema nitafanya muziki.
Okay.
And then kwa tunakatazwa. Kwa hiyo mimi nikaanza instead of singing, kwa sababu singing tunaleta vurugu nyumbani, napiga makelele nini.
Yeah.
Nikaanza dancing. And then from there dancing unaweka tu ile headset yako chup mwenyewe chumbani, hakuna mtoto anajua kama una dance.
Yeah.
And then nikawa dance teacher and then hivyo hivyo ika evolve evolve evolve, alafu nikaendelea na muziki like singing.
Oh, okay.
So 20 professionally. Yeah.
Yeah. So muziki unaofanya katika kiwango gani? Unafanya kama Mtu binafsi ambaye anajigharamia mwenyewe ama uko chini ya usimamizi wa kampuni, mtu ama label au unafanyaje?
No, nafanya kibinafsi, ila offers za labels zimekuja, ila not the ones ambaye nataka mimi.
Yeah.
Kwa sababu unajua siku hizi labels ziko kidogo tofauti, like not like before. They want to give you 360 deals.
Yeah.
Unajua like 360 deals, like wewe unafanya kazi ila wao ndio wanakula hela.
Yeah.
Kwa hiyo unakuwa kama mtumizi, yani wewe unakuwa kama ile sura tu, lakini there's a lot of things going on behind.
Ah, yeah. Kweli.
Alafu pia si hivyo, okay, hela wale sawa, lakini as a musician this is my baby. Mi nimecreate hichi kitu, mi nimeandika, nimefeel, nikaenda studio, kama nimelia huko studio, nimelia. And then if you sign those deals, these are not yours.
Yeah.
It's like wow, wana own hizi vitu. Kwa hiyo siku yote wakiamua kuzichukua kuzifanya kitu kingine, they have their own it. And I want to own my own music.
Yeah.
So the only time mimi nitaingia kwenye deal ama kwenye something like that is if I get like what I'm looking for right now is a partnership with a label.
Yeah.
Like not to be under, like more of a partnership, yeah.
Okay.
Kwa hiyo but right now nimejisimamia mwenyewe.
Yeah. Kwa hiyo unafanya mwenyewe au una manager ambaye anakusaidia kazi?
I have many people ambao wananisaidia, ila kuna mmoja especially yuko Marekani ananisaidia.
Yeah.
Kwa hiyo he has management deal, yeah, with him.
Okay. Okay. So muziki unafanya wapi? Awali wakati tunazungumza, tunaangalia video zako, umemtaja Nick B ambaye amewahi kufanya collab na Sean Paul na nikakwambia namfahamu vizuri, mwimbaji mkali kabisa.
Yeah.
Unafanya naye kazi.
Yeah.
Unafanya naye kazi vipi na kwa kiwango gani?
Yani unamaanisha?
Nick B.
Yeah.
Yeah.
Nafanya naye, sisi tuna write and produce. I mean, write and produce three of my songs.
Okay.
Kwa hiyo pia baada ya unajua mimi kukutana naye, nimekutana na babake kwanza, babake is a legend.
Oh.
Mimi nilivyokuwa Jamaica, nikaamua mimi nitakufanya muziki. Kwa hiyo I was like, kwanza mimi niko Jamaica, simjui mtu.
Yeah.
Where do I start? Eh?
Yeah.
Nikaanza unajua nilikuwa naumwa, so I was in bed rest, I couldn't move.
Ah.
So I took a pen and a paper, nikaandika all wasanii wote ambao walishuka Jamaica, all the studios ambao wao wameshuka, the good songs that I think. So kwanza nikaandika sijui fulani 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 fulani, this studio, this studio, and then nishazijua zile studio zote, nikaanza kutafuta sasa internet namba za hizo studio zote. And then nikaanza kupiga simu za studio zote.
Ah.
I'm looking for a producer, nini na nini nini, this producer, XO producer. So the more you dig, the more you know.
Yeah.
And then eventually nikaingia kwenye studio moja, alikuwa anamtafuta Tony C. Kelly. Wakaniambia no, he's in Miami. Ila subiri tuconnect na mtu mwingine. Ndio ikawa babake Nicky B.
Ah.
And then when I spoke to him, nilikuwa simjui, eh? And then he told me, okay, cool, cool, we can work together. And then the next day, simu ikapiga. Hey, it's Nicky B, nini, babangu anaongea na wewe. You know, we should work together. And come, okay, cool. He's like, come to Kingston. I was like, I'm coming. And then nikashuka, nikaenda Kingston, nikafanya naye kazi. And so it's like that, like, tukaenda, he had some songs, tukarecord, nini na nini. Alafu baada ya hapo, unajua mtu kushafanya naye kazi, there's a relationship automatically.
Yeah, kuwa marafiki.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kuna relationship fulani. Kwa hiyo kama hizi nyimbo zangu sasa hivi, kuna watu wanataka kuzinunua. Kwa hiyo for him is like a good deal pia, kwa sababu yeye ka produce, ka write.
Yeah. Yeah.
So we talk sometimes, unajua kuhusu hizi nyimbo zetu ama other songs. Nikamwambia tukizitoa hizi kwenye my list itabidi tuzireplace sasa.
Yeah.
Tuweke nyimbo zingine. Kwa hiyo are you ready to work? So yeah, we talk and it's good.
Okay. Kwa hiyo mara nyingi unakuwa wapi sasa hivi? Sweden ama Jamaica?
Sweden.
Sweden.
Yeah.
Okay. Bado unaishi na mama?
No.
Umeshahama?
No, ya zamani.
Unajitegemea.
Yeah.
Okay.
Zamani.
Kwa maisha yako sasa hivi ni muziki zaidi ama kuna vitu vingine unafanya?
Na mziki and then na charity and then Together We Stand Foundation.
Inaitwaje? Okay.
Iko pia kwenye website yangu www.thedati.com. Unaweza kuangalia as a charity. Pia tumefanya kazi hapa Tanzania about it.
Ah.
Tulilisha mayatima 150. So it's also a big, big, big part of who I am.
Yeah.
And then besides that, sometimes naenda kuna medical company. We talk about safe sex and stuff like that, yeah.
Okay. Yeah. Sasa. So umekuja Tanzania sasa hivi, umekuja kusalimia bibi. Bibi bado yupo?
Bibi yupo.
Okay, babu?
Na babu kafariki.
Okay, sawa.
Yeah.
Umekuja kuwasalimia bibi na ndugu wengine ama umekuja kujitambulisha vizuri kimuziki au umekuja kwa ajili ya charity?
No, nimekuja kwa sababu ya mziki.
Okay.
Yeah, so the original thought was mziki. Ila si unajua sisi Waarabu Afrika tunazaa kama sijui nini, tuko wengi. So lazima, of course, lazima nisalimie, ila sikupata nafasi ya kusalimia ndugu zote. Unajua mimi niko hapa mwezi mmoja na katika huu mwezi mmoja I had so much work to do. Literally like the first 2 weeks I didn't sleep. I had so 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 much work to do. Kwa hiyo sikupata nafasi ya kutembelea kila mtu, but nimetembelea pia ndugu kidogo, and the main reason was music.
Okay.
And then mimi mwenyewe katika ile charity yangu, I started the charity. The charity is mostly in Congo, ambayo sasa hivi nilivyofungwa nilifungia kwa Congo.
Oh.
And then when I was coming here nikasema mimi mwenyewe nitajitolea siku, yani kila siku. I'm here for 33 days, one month. Every day as I eat, I will feed somebody that's hungry. Kwa hiyo mimi kila siku moja lazima na mtu mwingine pia ale siku moja. Kasema nitajitolea mwenyewe. And then I was like, why nifanye mimi mwenyewe wakati I have a charity that we can do this bigger?
Yeah.
Kwa hiyo nika announce like during my one month we have to feed 100 people. Kwa hiyo nika post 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 na watu wakapost nini nini, it grew. People donated. Thank you very much for everybody that donated to Together We Stand Foundation.
Oh. Yeah.
And we managed to feed 150. So it was more.
Ilikuwa lini?
Lini tumeenda kwa mayatima. It was last week tulienda and tukaenda ya kwanza it was Sinza.
Yeah. Okay.
Kuna moja pale sijui inaitwa Sinza. Do you know the orphan home in Sinza? There was one in Sinza and there was one in I think it was Kinondoni, yeah.
Okay.
One in Sinza and one in Kinondoni. And the first one had 70 kids and the other one had I think it was 80 kids or even more than that, yeah.
Yeah. Okay. Sasa ukija Mungu akubariki sana.
So I'm grateful.